Karibu kwa taarifa zetu. Tunaanza katika kaunti ya Garissa ambapo ikiwa imesalia wiki moja kabla ya kukamilika kwa ilani iliyotolewa na serikali kuwa waathiriwa wote wa mafuriko katika kaunti hiyo kuhama kutoka kambi za muda, imebainika kuwa mamia ya waathiriwa hao hawana pa kwenda. Waathiriwa hao wanasema nyumba zao nyingi zilisombwa na maji ya mafuriko na eneo zima likabakia bila chochote, na sasa wanashangaa wataenda wapi ilhali sehemu yenyewe imejaa matope. Wakizungumza wakati wa kupokea chakula cha msaada kutoka kwa wahisani wa Muslim World League, waathiriwa hao wanaomba serikali ya kaunti kuwasaidia na vifaa vya kujenga upya makao yao ili warejee katika hali ya kawaida.
Sisi nyumba zetu ziliporomoka, hatuna manyumba za kuishi. Tumeketi hapa angalau tupate msaada na pesa ya kujenga nayo manyumba. Hatuna manyumba, ndio kitu kimetuketisha hapa mpaka wa leo. Twashukuru kwa ile msaada tulipata leo. Tulipata chakula, blanketi, neti.
Nimetoa shukurani kwa kutusaidia mkatuletea msaada, lakini tunaomba mtusaidie zaidi. Tuko na shida mingi, hatuna manyumba, makao yametuharibikia, bati, vitanda, kila kitu, manguo yote yameenda. Kwa hivyo tunaomba bado mtusaidie.
Tuliambiwa hii mwezi wa Januari mwisho yake lazima watu wataramuke chini na waende sehemu ambao walikuwa wanaisha. Tatizo kubwa sasa hapa ni sehemu bado kuna unyevu na pia kuna matope nyingi, na sijui tutarudi huko tunaweza kuishi njia gani, lakini tatizo kubwa hapo sasa hii ni ile nyumba kuweza kuishi ndani. Na kama county government na wale wengine wanasikia, wale ambao wanaweza kujitolea watupatie sisi mabati na vitu vingine ambao hii hema ni msaada wa muda.
Sisi kama NGO na tuko na relationship sana nzuri na serikali, tutajaribu kadiri ya uwezo wetu tuzungumze na serikali kidogo, iwape nafasi, iwape muda wa kuweza kubaki mpaka pale suluhisho.